Hii ni Dream Online TV, sauti ambayo unasikia ni Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Shukrani kwa taimu yako ambayo umeichukua na kuweza kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, bado hujachelewa, una nafasi ya kuweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Unaambiwa kwamba mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa, raia wa Afrika ya Kusini, amefichua kuwa mikakati yake ni kuona timu hiyo inacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika katika kila msimu. Mazingisa ambaye amefanya kazi na baadhi ya klabu kubwa za nchini Afrika Kusini ikiwemo Platinum Stars inayoshiriki ligi ya nchi hiyo maarufu kama PSL akiwa kama meneja mkuu. Mbali na Platinum, Mazingisa ameiongoza Orlando Pirates katika kipindi cha mwaka 2011 hadi mwaka 2013 huku akipata au akizipa mafanikio timu hizo. Mazingisa alisema kuwa katika mikakati yake ya baadaye alionayo ni kutaka kuona Simba inacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa lengo la kuongeza kipato cha timu hiyo. Mkakati wangu ni kwamba nataka kuona Simba chini yangu inacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kila msimu. Hilo ndiyo jambo kubwa ambalo naliona kwa sasa. Unajua hii michuano ya kufika katika hatua ya makundi inakuwa ni jambo zuri kwa sababu kipato cha timu kinakuwa kinaongezeka. Tumepoteza msimu huu ni sawa na kusema ni hasara kwetu, lakini tunapoenda nataka kuona kila msimu tunacheza makundi, alisema Mazingisa. Ikumbuke kwamba Simba katika msimu uliopita ilifanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo msimu uliopita, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabla ya msimu huu kutolewa kwenye hatua ya awali na UD do Songo ya Msumbiji. Lakini mbali na hayo basi ndo ahadi kubwa hiyo ambayo imeweza kutolewa na Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na ameahidi hicho. Ikumbuke kwamba walipotolewa na UD do Songo, mtendaji alikuwa ni Christian Magori ambaye ameweza kuachia kijiti na kumwachia Senzo Mazingisa. Lakini pia waliteleza na wameamini ni hasara wameipata, kwa kuwa ukifika hatua ya makundi basi unalipwa fedha nyingi sana tu. Kwa hivyo wameweza kupoteza fedha nyingi ambazo zingeweza kuwasaidia msimu unaokuja, lakini ndo hivyo imeshatokea, hilo linaachwa, lakini ndo mikakati dhubuti imekwishaweza kupangwa na mtendaji mkuu Senzo Mazingisa kutokea kule Afrika ya Kusini, ambapo kama tulivyoambiwa hapo amekwisha kuweza kuonyesha mafanikio kunako vilabu tofauti tofauti ambavyo vinashiriki ligi kuu huko Afrika ya Kusini ikiwemo Platinum Stars. Ameweza kufanya makubwa sana kipindi akiwa meneja mkuu wa timu hiyo. Ndo kama hivyo sasa unaambiwa kwamba Senzo Mazingisa anataka kufanya vitu vingine vikubwa kila msimu. Anataka ahakikishe kwamba anafika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema kwamba wanatakiwa watwae ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa kila msimu. Kwa hivyo ndiyo tafsiri ambayo mimi naiona mbele yangu, kwa kuwa huwezi kushiriki ligi ya mabingwa kama wewe sio bingwa wa nchi. Labda itokee opportunity nyingine kama walioipata Yanga kwa kipindi hichi cha 2019 2020 mara baada ya Simba kumaliza vizuri 2018 2019. Pasi na hapo basi unatakiwa ili ushiriki ligi ya mabingwa Afrika unatakiwa uwe kinara ama uchukue ubingwa wa ligi kuu husika. Kwa hivyo wanatakiwa waweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020 ili kujihakikishia kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ambao unakuja wa 2020 2021 chini ya mtendaji wao mkuu Senzo Mazingisa. Sasa mi nadhani lolote linawezekana kwa kuwa ligi bado ni mbichi, zimepigwa tu mechi chache kama 10 na Kitu hivi. Lakini kwa upande wa Simba wao wamepiga mechi takribani 9, wameweza kushinda mechi 7, wamedraw moja, wamefungwa moja, wapo kileleni wakiwa wenyewe ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla ya pointi 22 ambazo wamejinyakulia kunako mechi 9 walizoweza kuzicheza. Magoli ni ya kutosha tu kama ambavyo ulikuwa unafuatilia. Kwa hivyo wameweza kuanza ligi vizuri, japokuwa ushindani ni mkubwa, kwa kuwa hata wapinzani wao basi mpaka sasa hivi wamepoteza mchezo mmoja na wameweza kudraw mchezo mmoja, michezo mingine wameweza kushinda. Sasa wakifikia ile idadi ya michezo 9 ambayo Simba wenyewe wameweza kuifikia, basi tunaamini kwamba tutaweza sasa kujua Simba na Yanga nani anatakiwa aendelee kuonyesha kasi. Bado Yanga ina takribani michezo minne kuweza kumkuta Simba, kwa hivyo bado hatujajua ni nini kitatokea, kwa kuwa wao tayari wapo nafasi ya 15 wakiwa na alama zao 10. Bado hatujajua kama michezo hiyo minne wakiweza kuishinda yote, basi watakuwa wapo sawa na klabu hiyo ya Simba. Sasa mimi nakwambia tu endelea tu kukaa karibu na Dream Online TV ili uweze kujua kwamba ni nini ambacho Simba wanakifanya. Tumeweza kuona wamecheza juzi na KMC mechi ya kirafiki, lakini wameweza kupoteza kwa kuchabangwa mabao 2-1. Kwa hivyo hii hapa pia ni kitu wanachotakiwa wajiongeze, wasije wakafanya makosa mengine ambayo yatawagharimu na wasiweze kushiriki hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu unaokuja, kwa kuwa wasipochukua ama wasipotoa ubingwa, basi atakayeutoa ubingwa ndiye atakayekuwa wa kimataifa kwa msimu wa 2020 2021 mara baada ya kwenda kukwea pipa na kwenda kucheza michezo tofauti tofauti ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini bado muda bado ni mrefu, mechi walizocheza bado ni chache, bado msimu wa kwanza hata haujaweza kuisha. Kwa hivyo hebu ngoja tuwape nafasi tuone ni nini ambacho watakifanya, kwa kuwa timu zingine na zenyewe zinatamani huu ubingwa ambao kila iitwapo leo, kila iitwapo kesho, basi ni Simba na Yanga ndio wanaweza kuchukua. Kwa hivyo vilabu vingine vinataka kujiongeza na kuweza kufanya makubwa na makuu zaidi na zaidi. Sasa Simba wanatakiwa wawe makini kuhakikisha kwamba basi wanaotoa huo ubingwa ili kwenda hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika na waweze kufanya kama ambavyo mtendaji wao mkuu ameweza kutaka kwamba wanataka wafike hatua ya makundi ili kuweza kupata faida kwa klabu. Faida ni ipi? Faida ni pale unapovuka hatua ya makundi basi unalipwa fedha kadhaa. Unapofika pia katika hatua ya robo fainali unalipwa, nusu fainali unalipwa, hatimaye fainali unalipwa. Kwa hivyo ukiweza kwenda stage zote hizo, basi utakuwa umejihakikishia utajiri tu. Kwa upande wa Tanzania tunaweza kusema ni utajiri kwa vilabu vyetu hivi vikiwa bado hali zao sio nzuri, kwa kuwa Simba sasa hivi hali yao ni nzuri tu mara baada ya kumweka mwekezaji ndani ya klabu yao Mohamed Dewji. Pasi na hapo na yenyewe ingekuwa tu ni kama wenzetu akina wananchi. Sasa wananchi wenyewe hatujui ni nini, kama ambavyo umeona kule uwanja wa Bunju kwa kuwa uko tayari, na yote hayo ni matunda ya viongozi, wananchi na watu wengine kama hao, pia mwekezaji wao kuweza kufanikisha uwanja huo. Kwa upande wa wananchi wao waliweza kugaiwa eneo kubwa tu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pale kwenye kampeni ya Kubwa Kuliko, waliweza kugaiwa zawadi kubwa tu kuliko ambao ni zawadi ya uwanja. Lakini hata wakigaiwa uwanja hekari 100 hauna faida kama utakuwa hauna mtu wa kuweza kukamilisha kile ambacho kinatakiwa. Mimi niseme tu kwamba Yanga wanatakiwa waamue nini cha kufanya, kwa kuwa jina lao ni kubwa, klabu yao ni kubwa, ili waweze kwenda sawa bin sawia na Simba. Pasi na hapo basi wataweza kupigwa gepu kubwa sana na mahasimu wao Simba Sport Club kwa ajili ya uchumi. Uchumi unachangia maporomoko ndani ya klabu, lakini ndo hivyo tumeona chini ya kaimu kocha mkuu wao hapa namzungumzia Charles Boniface Mkwasa ameweza kuanza kufanya vizuri kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo basi ameshacheza mechi mbili, moja ya ligi kuu, moja ya kirafiki. Mechi ya kwanza na Ndanda Football Club wanakuchelee Waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Mechi ya pili ya kirafiki ambayo imepigwa jana dhidi ya Coastal Union wameweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba ni mwanzo mzuri kwa kaimu kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa. Sasa ili waendelee kufanya vizuri ni marekebisho ambayo wanatakiwa wayafanye kama walivyoweza kufanya kwa kocha wao Mwinyi Zahera, basi na vingine vifuate, panga liendelee kupita na mambo mengine kama hayo. Bana, mimi nikusihi tu uendelee kutufuatilia Dream Online TV. Niachie maoni yako kuhusiana na kauli ama na hitaji la mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa kuweza kutaka kufika hatua ya makundi kila wanaposhiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ndicho ambacho anakitaka. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na hilo ambalo analihitaji huyu hapa mtendaji wao mkuu wa Simba Bwana Senzo Mazingisa, raia kutokea kule Afrika ya Kusini. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Cha muhimu tu wewe ni kuhakikisha kwamba una share, lakini kama hujasubscribe utakuwa una fail. Hakikisha kwamba pia unaweza kusubscribe, lakini pia kama ukiipenda hebu weza kuweza tu wewe kulike, lakini maoni yako yanatazamwa na maelfu ya Watanzania. Cha muhimu tu wewe hakikisha unatoa maoni yenye kujenga na sio kubomoa, kwa kuwa unatazamwa na Watanzania walio wengi. Mimi nikusihi tu uendelee kutufuatilia Dream Online TV.